Kwa jina naitwa Fatma Rashid Kombo, ni mwenyekiti wa jimbo la Ukonga. Karibu sana ndugu mwandishi kwenye mchakato huu ambao tumekuitia hapa ili kukutana na wewe, na hapa nipo na katibu wangu, nafikiri tutazungumza naye yeye na mimi kwa ushirikiano wetu pamoja.
Kwa majina naitwa Shabani Mirambo Akbar, ni katibu wa jimbo la Ukonga wa ACT Wazalendo. Ndugu mwandishi wa habari, karibu jimboni kwetu, kwa sababu sisi Ukonga ni miongoni mwa majimbo matatu yanayounda halmashauri ya wilaya Ilala. Sisi Ukonga tuna ujumla wa kata 13 ambazo jambo limelotufanya kukuita leo hapa katika eneo letu ni sakata la kata ya Majohe. Kwa Watanzania wanaopenda maendeleo ya nchi yetu, ifahamike wazi kuwa Majohe, aliyekuwa diwani wa kata ile ambaye aloshinda 2020 ndugu Ngonde, mwanzoni tarehe za mwanzoni mwa mwezi wa 7 alitutoka. Kwa hiyo kata ile ikawa imebaki wazi. Baada ya kata ile kubaki wazi, kwa mujibu wa sheria za tume, baada ya miezi mitatu inalazimika uitwe uchaguzi wa marudio ili kujaza nafasi ile ilikuwa imeachwa na aliyekuwa diwani wa kata ile ndugu Mohamed Ngonde. Sisi kama chama ACT Wazalendo tulipopewa briefly ile na tume, tulianza mchakato wetu wa ndani ya chama kumtafuta ambaye atakayepeperusha bendera ya chama chetu. Mnamo tarehe 22 tulikutana kikao kizito na baadhi ya viongozi wa mkoa, tukakubaliana tarehe 26 mwezi wa 11 2022 tutafanya kura ya maoni, ambaye kura hii itatupelekea kupata atakayetupeperushia bendera yetu. Mnamo tarehe 26 ya mwezi wa 11 2022 mchakato ule ulifanyika kwa wazi kabisa kwa kufata taratibu zote za ndani ya chama. Wagombea waliojitokeza wawili ambao walikuwa ni watiania wa ndani ya chama waliweza kuchukua fomu na kuzirudisha. Aliyekuwa observer uchaguzi ule akaendelea na majukumu yake mengine, yakapelekea kumpata ndugu Omari Bakari Shingo, ndo aliibuka kidedea, ambaye atakayepeperusha bendera ya chama chetu kwenye kata ya Majohe. Baada ya hapo taratibu zingine zikaendelea za kumtambulisha kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Tukafanya hivyo tarehe 27 tukaenda tukachukua fomu ya kuomba uteuzi wa tume ya kuingia kwenye kinyang'anyiro cha ugombea udiwani wa kata ya Majohe. Baada ya kuchukua fomu tukarudi nayo hapa. Tuliporudi nayo, ilipofika majira ya saa 1:30 saa 2, Bwana Omari akawa amenifuata mimi. Nilikuwa nimekaa na mwenyekiti wa ngome ya vijana, kwa sababu kimsingi kiwadhifa huyu Bwana Omari ni kiongozi mwenye kofia mbili. Kofia ya kwanza kwenye jimbo alikuwa ni mwenyekiti wa ngome ya vijana wa jimbo la Ukonga. Pili alikuwa ni katibu wa kata ya Majohe, kata ambayo imeorudi kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Aliponifuata Bwana Kamugisha, alichokuja kuniomba, aliniomba fomu za tume ili akaanze mchakato wa kuzijaza fomu zile. Nikamwambia Bwana Omari, saizi usiku kuwa na subira, kesho asubuhi nitazileta fomu na zitafanyiwa mchakato wa kwanza kutafuta wadhamini na kuzijaza. Ilipofika majira ya saa 3 usiku nikapata maelekezo ya chama kutoka ofisi ya mkoa wa Dar es Salaam ikinitaka mimi na mwenyekiti wa chama wa jimbo la Ukonga pamoja na mgombea twende ofisi ya mkoa ili kuweka baadhi ya mambo ya ndani katika usawa. Asubuhi yake tukawa tumetokea mimi na mwenyekiti alikuwa ana dharura kidogo, wameniuliza, nikawa nimetaja tumepata mgombea ambaye mgombea huyo amepita kwa taratibu zote za ndani ya chama. Baada ya hapo tukawa tumerudi ofisi, ikawa imeamuru siku inayofuata tarehe 29 twende na mgombea na mwenyekiti.
ili kwa zoezi la kuzijaza fomu kwa umakini zaidi, zikiwa zinahakikiwa na viongozi wa jimbo na viongozi wa mkoa. Siku ya tarehe 29 tukaenda tukazijaza fomu zote 4 za kuomba uteuzi wa tume. Baada ya fomu zile kujiridhisha zimekamilika, tukakwenda hatua inayofuata ambayo ni ya kwenda kulipia Anatoglo, halmashauri ya manispaa Ilala, ile pesa ya dhamana, ambayo hii pesa ya dhamana kimsingi mtu anapokuwa ameibuka kuwa mshindi huwa anarudishiwa. Tukatoka hapo tukiwa mimi, Bwana Omari na mwenyekiti wa jimbo, tukaenda tukalipia ile pesa ya dhamana, tukarudi hadi hapa leo tulipo, ndugu mwandishi. Baada ya kufika hapa, Bwana Omari na mwenyekiti, nikamwomba mwenyekiti aende na Bwana Omari kata ya Majohe angalau kuanza kujaza nafasi ya wadhamini. Wakawa wametoka hapa majira saa 11, mwenyekiti akarudi majira saa 4 za usiku, ikiwa imejazwa fomu moja tu, majina 7, ambayo haya majina 7 yaliokuwa yamejazwa ilikuwa imejazwa kwenye fomu moja. Kimsingi haya majina itakiwa jazwe fomu zote 4. Hata ukichukua fomu ukiziangalia, kuna sehemu ya juu imebaki wazi kwenye baadhi ya fomu ambazo hizi katika walipokwenda kujaza zilikuwa hazikujazwa. Kesho yake asubuhi mwenyekiti akawa amenipitia, ambayo ni siku ya tarehe 30. Tukatoka pamoja hadi kata ya Majohe, tukafikia mtaa wa Kichangani kwa mwenyekiti wa kata ile ndugu Hamada Makarani. Tukaanza kutafuta wadhamini, tukatafuta wadhamini, tukawapata kwa ukamilifu wake. Baada ya kumaliza hapo, tukaanza jitihada za kumtafuta aliyekuwa mteule wa chama chetu ambaye alikuwa anaelekea kupeperusha bendera ya chama chetu katika uchaguzi unatarajiwa kufanyika tarehe 17 ya mwezi huu wa 12. Jitihada hizi zikawa kila tukimpigia simu hapatikani, hapatikani. Sisi tukaendelea na kutimiza majibu mchakato wetu wa kitaratibu ya kama chama kinavyotaka. Tukajaza wale wadhamini. Baada ya kumaliza, tukawa tumempigia simu kakake na mgombea ndugu Shingo Bakari Bakari, tukimuomba atupe usaidizi wa kumtafuta mdogo wake. Baada ya kumpigia Bwana Shingo, Bwana Shingo naye akafanya jitihada, lakini Bwana Omari akawa hapatikani. Tukaendelea jitihada ambazo ni jitihada ambazo hazikuzaa matunda, ndugu mwandishi na Watanzania. Baada ya jitihada hizi kutokuzaa matunda, Bwana Shingo akashauri, kwa sababu po mtaa wa Kichangani na mtaa wa Rada ni karibu, nendeni paka mtaa wa Rada muulize nyumbani kwake. Mimi na mwenyekiti tukatoka tukafika hadi Rada, tukafika nyumbani kwa mgombea ambaye hatukumpata mgombea. Akawa hayupo nyumbani kwake, akipigiwa simu hazipatikani. Tukawa tumerudi hadi ofisini kwa kaka yake. Kimantiki ni kaka yake, tuweze kusema ni kaka yake mlezi. Tukawa tumejadiliana, mgombea hapatikani na hii ni saa 7 mchana na fomu imebakia nafasi moja tu kwenda kula kiapo cha mahakama na kuweza kuirudisha kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata ya Majohe, ili itakapofika saa 10 tuangalie uteuzi umekaaje, tuangalie, tusubiri mapingamizi kama yatakuwepo. Jitihada zile na zenyewe pia zikawa hazikuzaa matunda, kwa sababu alitakiwa ende kula kiapo ni mgombea mwenyewe. Baada ya hapo tukabaki kama tumepigwa na butwa, kwa sababu tulichotarajia sicho kilichotukuta. Baada ya kufanya tafakuri kwa muda mrefu, mwenyekiti kabidi akarudi nyumbani kwake akapumzike, kwa sababu ni kazi tumefanya kwa muda wa siku 3-4 mfululizo mchana na usiku. Baada ya hapo ilipofika saa 1 jioni, baada ya mechi ya Simba na Coast, nikiwa nipo na mwenyekiti wa ngome ya vijana mkoa wa Dar es Salaam Bwana Felix Ferdinand Kamugisha, Bwana Omari akampigia simu Felix. Felix akanionyesha katibu Omi ananipigia simu hii saa 1, nikamwambia ongea naye. Baada ya kuongea na mwenyekiti wa ngome ya vijana Bwana Omari ambaye alikuwa ndio mteule wetu wa ndani, ya chama ambaye alikuwa anaelekea kupeperusha bendera ya chama. Akamuuliza, vipi hali inaendeleaje huko mtaani? Bwana Felix akamwambia hali iko safi, kweni wewe uko wapi? Bwana Omari akajibu, sasa hivi ndio bado nimetoka kituo cha polisi, nilikamatwa tokea jana usiku. Tafsiri yake alikamatwa tarehe 29 kwenda tarehe 30. Baada ya hapo fomu zetu zikawa zimebaki pabila kujazwa sehemu ya kiapo cha mahakama na kupiga picha za ukubwa wa pasi ya kusafiria zenye kitambaa cha nyuma cheupe. Baada ya hapo jambo hilo likawa limebaki kama lilivyo na fomu zetu tutakukabidhi zilivyobaki. Sisi kama chama tukaanza kufanya tafiti ya kumtafuta Bwana Omari tujue nini kimechomkuta, lakini jitihada zetu zikawa bado hazijazaa matunda. Kufika siku ya Jumapili tukapata taarifa za kichama kwamba Bwana Shingo Omari Bakari ambaye alikuwa ni mgombea wetu wa kata ya Majohe anasafiri anakwenda mkoani Kigoma. Kwa taarifa tulizonazo za uhakika kabisa mpaka hivi tunavyoongea na wewe ndugu mwandishi, Bwana Omari Bakari yupo mkoani Kigoma, halmashauri ya Kigoma mjini, halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji, wilaya ya Kigoma mjini. Ndio taarifa tulizonazo sasa. Na si baada ya kuona tukio hilo limetokea hivyo, tukaandika barua kwenda TAKUKURU tukiomba wafanye chunguzi kuweza kuangalia ni nini kilichotokea, kwa sababu sisi tumeshafikisha kule taarifa zetu TAKUKURU, tumeiachia mamlaka iweze kufanya kazi yake kwa uweledi ili tuweze kujua nini kilichotokea baina ya mgombea wetu kutoweka katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Mwandishi na Watanzania, hii ndio fomu ya wadhamini, ambaye wadhamini hawa ni wapiga kura wa kata husika ambayo ina uchaguzi mdogo wa marudio. Huku juu sehemu iliyobakia wazi, huku kimsingi siku ile ya tarehe 29 baada ile fomu ya kwanza kuanza kuijaza itakiwa zijaze fomu zote huku juu, lakini alijaza fomu moja tu huku juu. Na mimi kama mtendaji wa jimbo nilipoenda kuifanya kazi yangu kwa ukamilifu, ikanilazimu nianzie huku chini nilipoanzia mimi kwenda chini, kwa sababu huku juu ilitakiwa ajaze yeye. Na maana kujaza hii kwa sababu sheria inataka fomu ya udiwani wadhamini waanzie 10 na kuendelea. Ukiangalia hapo nilipoanzia mimi kushuka chini, wadhamini 10 wametimia na wamezidi. Yetu hii ndio barua tuliwaandikia TAKUKURU kwa ajili ya kulifanyia tukio hili uchunguzi. Na tukio hili lisiishie tu kwa mgombea wetu wa ACT Wazalendo. Hatuwezi jua rafu hizi zilifanywa kwa wagombea wa vyama vingine wangapi. Asante sana ndugu mwandishi.